Yamesalia masaa machache kuelekea katika Kariakoo Derby, dabi ya nne kwa ukubwa barani Afrika. Dabi inayozikutanisha timu kubwa Tanzania, timu kubwa Afrika Mashariki na timu kubwa Afrika kiujumla. Simba dhidi ya Yanga inayokwenda kupigwa majira ya saa 11 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa kwa Lupaso. Kuelekea katika dabi hiyo, habari kwanza tunakuonyesha hali ya uwanja wa Taifa muda huu. Mashabiki wamekwisha anza kuingia hadi hivi sasa, lakini bado dalili haionyeshi kama mashabiki ni wengi kiasi hicho. Tunaendelea kusubiri, tunaendelea kupa habari mbalimbali kinachoendelea katika dimba la Benjamin Mkapa kuelekea katika mechi hii ya Simba dhidi ya Yanga. Vikosi vya timu zote mbili bado havijatangazwa, wala mabasi ya timu zote mbili hayajaanza kuingia katika uwanja wa Taifa, wakati timu zote mbili zikiwa zimekwisha jiandaa kuelekea katika mchezo wa leo kuhakikisha ya kuwa wanawapa mashabiki furaha yao. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amefanya baadhi ya press conference mbalimbali huku akihutubia ubora wa kikosi chake, ubora wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Huku msemaji pia wa klabu ya Simba Ahmed Ally amekuwa akiongea katika kurasa za Instagram akisema ya kuwa klabu yake ni bora na ule uchungu waliopata kwenye mechi dhidi ya Orlando Pirates wanakwenda kulipiza leo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11. Ule moto ambao walipanga kuwapa Orlando Pirates lakini haikuwezekana, wanakwenda kuwapa leo wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ameyasema maneno hayo wakati akiongea na online media kuelekea katika mechi hii ya Simba dhidi ya Yanga. Sote tunasubiri mchezo huu kwa hamu mno. Yamebakia masaa machache tu kuelekea katika mchezo huo. Wewe shabiki wa Simba, wewe mdau wa michezo Tanzania, wewe mfuatiliaji wa Habari Kwanza, nahitaji unipe maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Ni Simba au Yanga siku ya leo majira ya saa 11 kufikia majira ya saa 1 usiku? Nani atakuwa na furaha, nani atakuwa na huzuni? Ni Simba au Yanga? Asante sana, endelea kusalia Habari Kwanza, tutaendelea kukupa info mbalimbali zinazoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shukrani.